Ninaangusha chini roho za maajenti wa kuzimu, ninaangusha chini roho za kichawi, ninaziangusha na kuziteketeza kwa moto, ninazifunga mikono na miguu Bwana, nikiziseta na kuzitupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Roho wako na nguvu zako zikatande kila kona katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Haleluya. Amina. Tucheze kidogo. Hebu kila mtu atabasamu mpaka wageni. Wageni smile. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Bwana. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Bwana. Eh, mwalimu. Yes. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi. Makofi kwa Yesu. Haleluya. God is good all the times. Angalia kiti kilicho mbele yako kitupu, ukikalie kwa amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. God is so good all the times and that is nature. Tuna somo zuri sana leo kwa ajili ya kila mmoja, linaitwa healing, uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo zuri la uponyaji, na tunapoondoka kwenye hili somo tunaenda kufanya practically, tunabandika mikono. Amina. Tunawekea biashara iliyokufa mikono, tunawekea huduma iliyokufa mikono, tunawekea afya iliyokufa mkono, alafu utashangaa kile kitu kinakuwa revived kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unayo amani ya moyo. Tunaenda kuweka mikono, tunamwambia Kristo, hichi kitu nakifufua sasa kwa damu yako. Utaweka mkono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu hakutoa hilo agizo kwa watumishi tu, alisema kila mmoja, kila anayemwamini ataweka mkono juu ya mgonjwa, huyo mgonjwa atapata afya. Nenda kawekee biashara yako mkono, nenda kawekee interview yako mkono, nenda kawekee ndoa yako mkono. Kila kinachokuhusu kiwekee mkono na kiambie amka sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu Mungu alichowahi kukifunua afu kikamshinda. Amina. Nina furaha kwa sababu Mungu amefunua mambo mengi, na kitendo cha kufunua maana yake ameyashinda yote. Amina. Ninaona watu wakiinuliwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Nasema naona watu wakiinuliwa kiuchumi, wakiinuliwa kiafya, wakiinuliwa kimahusiano. Haleluya. God is good. Uponyaji. Somo ni uponyaji, healing. Kama una amani sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Nafsi ya mtu haiwezi kupokea uponyaji ambao akili imekataa. Bwana Yesu asifiwe. Ili uponyaji uingie kwenye uchumi, ili uponyaji uingie kwenye ndoa, ili uponyaji uingie kwenye maisha yako, ni lazima kwanza ufahamu wako uamini kwamba ninakwenda pale na kitakachoachiliwa kina nguvu ya kuniponya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafika katika mazingira makame ukayatazama, alafu ukayambia nisikilize, mazingira, utabadilika kwa sababu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu Mungu anaenda kuwatuma sehemu za mbali na hapa, na atawaagiza, atawaambia ninahitaji hii sehemu ibadilike kupitia wewe, maana rutuba ya hii himaya ni kichwa chako.
Bwana Yesu asifiwe. Ili uponyaji usambae dunia nzima, ilibidi atokee role model mmoja kwanza. Sio vibaya kuwa inspired na watu, lakini leo tutabezi sana kwa Yesu Kristo mwenyewe, maana yeye ndio roadmap yetu. Anataka tukawe inspired na aliyoyafanya yeye, maana tutakapokuwa na inspiration ya yeye tutafika umbali aliyofika yeye. Kuna nguvu na genuinity alitembea nayo Yesu ambayo watu wengi sasa hizi wanatakiwa watembee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Una amani ya moyo? Natamani amani yako izidi, ukawaambukize na wengine, ukawe sababu ya amani ya wengine. Ukishindwa kuviponya vidonda vya ndani, hauwezi ukaviponya vya watu vya nje. Amina. Wengi katikati yetu wana lile neno kwamba mama yangu sasa hizi anataabika, ndugu zangu sasa hizi wana shida fulani, lakini amesema atakufanya kuwa chombo na chombo cha kupuria, na kwa kupitia wewe ataiangusha na kuipikicha milima. Sasa milima haiwezi ikaanguka wakati ndani ya mawazo yako kuna mlima, ndani ya moyo wako kuna mlima. Ndio maana Mungu anakufundisha uponyaji. Hii ni self healing, ili ukapone kwanza wewe ndani. Unapozidi kujifunza juu ya huu uponyaji, ukamwangalia Kristo katika kila tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Yesu katika kila unalopitia, kwamba na yeye alipita hivyo. Long hours in prayer zinabadilisha vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Hujawahi kukaa siku ukatoa sadaka kwa ajili ya kumwomba Mungu akuongeze masaa ya maombi na ikatokea? Mimi nimefanya na nikaona inafanya kazi. Mungu ananiambia toa, sio kama unatoa ili nikakupe nyumba. Wengi tumekaa kiutoaji wa namna fulani, kuna utoaji wa kutegea, ni kama tunabadilishana. Nilimpa Mungu alinisukuma moyoni nitoe kiatu. Nilipotoa kiatu nikapita dukani, kuna kiatu nikakipenda. Siku zote kinauzwaga bei kubwa, lakini siku hiyo wakanipunguzia nikakipata. Mungu amenijibu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umejibizana wewe na asili na nature. Mungu hasubiri utoe kiatu akupe kiatu. Mungu hasubiri utoe shati akupe shati. Mungu hatufanyi naye exchange ya hivyo. Ninaongea ushuhuda wa maisha yangu. Kuna kiasi niliambia toa kwenye madhabahu, toa kiasi fulani. Nilipotoa nikaongezewa nguvu ya kuomba. Ni kwa sababu gani? Kama tunataka tufanye aliyoyafanya Kristo, lazima tuombe alivyoomba Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatamani kufanya aliyoyafanya Kristo, ni lazima kuna tabia utaziacha za kwako alafu utaziiga za Kristo. Upo hapa unanisikiliza, ninamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ninatamani sehemu ya tabia zako ziondoke ziingie za kwake. Ni kweli tumekuwa tuna ukiri, unasema mimi nipungue, yeye aongezeke. Angalia toka umekiri hivyo, ni vingapi vimepungua kwenye maisha yako? Je, kuangalia kwako kumepungua? Umekuwa ukiji-update sana na vitu vya kidunia. Je, umeanza kupunguza kuji-update na vitu vya dunia? Maana updates za kidunia hazishabiani na updates za kimungu. Leo pasipo kujijua, wengi wamekuwa mawakala wa taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, taarifa mbaya zinasambazwa na kila mtu, na wewe usiwe mmoja wapo. Amina. Kila mtu ana taarifa mbaya sasa hizi, taarifa za vifo, hata ambavyo havikuhusu. Kuna mtu yuko radhi awe wa kwanza kujua taarifa ya kifo, aonekane tu yuko updated. Ikitokea tu na yeye anasema oh, jamani, gone too soon. Hakuhusu hata marehemu, humjui, lakini basi tu kwa sababu unataka uonekane kwamba na wewe unavijua vitu. Sasa kama uko full of updates, Mungu aweze kukupa taarifa mpya. Je, toka umeanza kusema wewe upungue, yeye aongezeke, ni kweli taarifa zimeanza kupungua ndani yako? Kila unaposikia kichwa cha habari unataka udigi dipu, lakini kwa nini ukisikia vichwa vya habari vya mambo yanayomhusu Mungu hauchimbi zaidi? Yesu alifunga siku 40. Ni lini ulikaa kwenye Luka sura ya 4 siku nzima ukaangalia Yesu alizifungaje zile siku 40? Lakini ukisikia mchungaji fulani hivi na hivi unaingia humo dipu. Bwana Yesu asifiwe. Usifuatilie mambo ambayo hayakuhusu, yako mbioni kukupata, nikwambie. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifuatilia mambo ambayo hayakuhusu, yako mbioni kukupata. Fuatilia mambo yanayokuhusu. Fuatilia updates ambazo zitakubadilisha. Taarifa sahihi kumuhusu Yesu zinabadilisha namna ambavyo unawaza. Taarifa sahihi kuhusu Yesu zinabadilisha uhalisia wako umfanane Kristo, maana utakuja kugundua alikuwa mwanadamu kama wewe. Kuna kipengele kuhusu Yesu ambacho wanadamu wameshasema, ah, kwa sababu ya hichi mimi siwezi. Yesu hakuwahi kufanya dhambi hata hii, mimi nilishafanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, anajua ulishafanyaga, anataka mkaanzie sasa hizi toka uliposikia.
Anataka ukakimbize kuipata stature measure of Christ. Nisomee Isaya 53:5.
Isaya 53:5 inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Inasema adhabu ya amani yetu, yaani ili tupate sisi amani, ilibidi mwingine ambaye yeye hakuwa na sababu ya kuumizwa aumizwe. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Jiulize, kwa nini kila jambo lako likishindikana unasema bora ufe? Ni kwa sababu una taarifa zisizo sahihi kuhusu mauti. Umedanganywa kwenye kufa kuna pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi sana wanaukiri leo kwamba kuna kipindi nilikuwa depressed mpaka nikawaza ni bora tu nijichukue, ni bora tu nijiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya aina ya taarifa walizokuwa nazo ikaleta aina fulani ya roho. Kuna taarifa utakapoziondoa ndio Mungu ataanza kufungua macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia, waonaji wengi sio waongeaji sana. Tunaacha kuona rohoni kwa sababu tunaongea sana. Mungu sio kila kitu anachomwambia mtu anatakiwa aseme. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila unachoonyeshwa rohoni unatakiwa useme. Mafuta yale yale ambayo Yesu alipakwa na Roho Mtakatifu ndio mafuta hayo hayo Yesu amekupaka wewe. Natamani hata akisimama mmoja tukaone utukufu wa Mungu unashuka. Wingu linaloshushwa na mchungaji linaweza kushushwa zaidi na praise pia. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Tuanze michaka michaka ya kufunga. God is good all the times. Wafilipi, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Nenda kayatumie haya maandiko kuomba, kuna sehemu utasafiri na Mungu.
Na
Moja ya funguo zinazofanya mtu awe na roho ya kuponya inasemwa kwenye ile andiko, naomba ulifuatilie alafu utembee nayo.
Matendo 10 mstari wa 38 nasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu papige mstari panaposema kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Anointing without character is annoying. Bwana Yesu asifiwe. Upako pasipo tabia unakwaza. Amina. Biblia inasema habari za Yesu Mnazareti ambaye Mungu alimtia mafuta. Haitoshi kutiwa mafuta, lakini ni lazima uongozane na Mungu. Biblia inasema alikuwa akienda huku na huku akifanya kazi njema, lakini kulikuwa kuna kitu zaidi ya kazi njema aliyofanya. Hekima ilikuwa kwenye ndimi ya Suleimani, na ile hekima ilileta shida pia baadaye, akaoa wake wengi. Lakini Musa hekima yake ilikuwa ya tofauti. Biblia inasema Mungu alikuwa na kinywa cha Musa. Sijui unaona tofauti hapo? Suleiman alikuwa na hekima kama karama, lakini Musa alikuwa na Mungu ndani ya kinywa chake. Mungu akamwambia nenda na nitakuwa na midomo yako. Hiyo tofauti ikafanya kila alichokisema Musa kikatimia, na ishara na ajabu zikafanyika na yeye. Mafuta unayopakwa hayatoshi kama tabia yako haitakuwa inspired na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako ikawa inaendeshwa na Mungu. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya yote na alikuwa anajua yote na alikuwa Mungu toka hajazaliwa na Mariam, na baada ya kuondoka aliendelea kuwa Mungu, lakini alipokaa duniani alijifunza. Utakapoona imetosha kujifunza, hapo ndio umefikia mwisho wako wa kuendelea. Mungu anataka ukawe mtu wa kujifunza kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Unapoondoka kwenye ibada hii ukatoka mahali hapa kwenda kujifunza tena uponyaji, ndio karama yako ya kuponya itakavyozidi. Leo ninakupa introduction juu ya healing, lakini ukiondoka hapa ukawe healer wa familia yako. Usikubali jambo likaharibika kabla hujanyosha mkono kutamka, maana mkono wako umewekewa mamlaka iliyodumaa. Hiyo mamlaka itaendelea kukua kama utakuwa unatamka. Ni lazima ubadilishe mazingira ya ndani ndio ya nje yabadilike.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeokoka na unakuja kanisani mpaka ibada za katikati na mazingira ya nyumbani bado ni magumu, yanasumbuliwa na shetani, mazingira bado yanasumbuka na shetani. Shida sio mazingira ya nje, shida ni wewe kujengeka ndani, maana chemchemu ndani zikijaa ndio zinavujisha mpaka nje. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anayekwambia usome Biblia akiwa yeye asome, huwezi wewe kusoma. Mchungaji anayekwambia uombe lisaa zima, asipoomba hilo lisaa yeye, wewe huwezi kuomba. Ni kutoka kwenye vile tunavyoifanya ndio vinavuja kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikikuomba ama nikikushauri uamke saa 9 kuomba limoja lisaa, ni kwa sababu mimi matatu nakuwa naomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba masaa matatu kipindi hicho hicho. Kwa hiyo najua ninachofanya ni spiritual covering. Wewe unaliweza hilo lisaa moja, na kanisa linaloomba ndio kanisa linalokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua kabisa huduma yake itakuwa mfano kwa wengine. Maisha yako ya wokovu sio ya kwako peke yako. Kuna watu wanakufuatilia waone utashindwa wapi, kuna watu wanakufuatilia waone utaweza wapi, alafu wafanye reference. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama kuna watu wanakufuatilia, ni lazima maisha yako kwanza yawe na kinga na pili yawe yanakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana kinga za kiroho? Ukitaka ujue kama una kinga ya kiroho, jiangalie unakataga tamaa kwa muda gani. Unakata tamaa siku 2, unakata tamaa siku 3, ama unakata tamaa nusu saa tu. Kama unakata tamaa nusu saa, kinga yako ya kiroho iko juu. Lakini kama unakataga tamaa wiki nzima, unasema mimi sitaki tena kusikia habari za Mungu, sitaki tena kumsikia mama, sitaki tena kumsikia fulani, maana kwa makwazo hayo kuna siku nitampiga kibao. Kama bado unakiri hivyo, nikwambie mtakatifu wa Mungu, kinga yako spiritual immunity bado iko chini. Spiritual immunity ya Yesu ilikuwa juu. Kuna aina mbili za watu zilikuwa zikimfuata kila kona, lakini wote alikuwa anawajibu kutokana na hekima iliyo ndani yake. Yesu alikuwa anafuatwa na watu wanaitwa skeptical, watu ambao wanatamani kujua kila kitu unachoongea, wanaswali, lakini si kwa ubaya, wanataka kujifunza. Na alifuatwa na watu ambao walikuwa wanamcriticize, wao wanauliza maswali wakiwa wanajua jibu, wakitaka kumcrush waonekane wanajua zaidi. Lakini wote aliwajibu kwa hekima. Ilifika hatua wakiwa wanawaza, alikuwa anajua wanachowaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yako wako hao watu. Kuna watu wanakufuatilia vizuri na wanaangalia hatua zako, sio kwa sababu wanataka kukucrush, wanavutiwa na unachofanya. Lakini kuna watu kila siku wanakuulizaga vitu ambavyo wanavijua, wanakuchimba habari zako ambazo wameshaambiwa in details, wanataka waone wapi ni anguko lako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama huna roho ya maombi, utaendelea kujikwaa kwa hao watu kila siku, na kwa bahati mbaya zaidi wengine unawaweka karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna critics, kuna watu wanakukriticize kila siku na umewaweka karibu kwa sababu unatamani urafiki. Hapo mtu wa Mungu umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiache upweke kwa kufanya ukamfanya adui rafiki. Usiachilie upweke kwa sababu ya upweke ukamfanya yule ambaye unajua kabisa ni harmful kwenye maisha yako akawa rafiki. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna sehemu ambazo Mungu anapishana na watu wengi sana ni kwenye moyo uliovunjika. Ni kweli leo nakuhubiria kuwa mponya wa watu wengine, kuwa mponyaji wako mwenyewe, nakuhubiria uponyaji, lakini kama hautashusha chini kiburi, kama hautashusha chini majivuno yako, kama hautaichukua crown yako ukaitoa chini na ukafanya assignment ya Mungu, kila siku assignment ya Mungu itakuwa ngumu kwako. Kuna mtu umekuja kanisani na kila ukitoka kanisani unakuwa na uchovu, unakuwa na uzito, unakuwa na majuto. Nataka nikwambie, Mungu amekuamini kwamba assignment ya kuwafungua wengine unaiweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amekuamini assignment ya kuwakomboa wengine, kwa ile neema iliyo ndani yako idhihirike nje. Mungu anajua unaweza, ndio maana amekupitisha hapo wewe. Na kama amekupitisha hapo, wewe utakuwa mvumilivu. Maana Mungu Yesu alikaa tumboni kwa Mariam, alikuwa akingoja ili hali akiwa anajua kila kitu.
Alikuwa anakuwa na anajifunza. Biblia inasema anakuwa katika hekima na kimo. Hekima na kimo ya nini wakati yeye ni Mungu? Ukisoma Yohana sura ya kwanza yote utakuja kugundua yeye ndiyo neno na alikuwepo kabla ya Mariam, lakini ili kuexecute plani fulani ilibidi apite kwenye tumbo la binadamu kupitia mwili ili aje duniani, akawa anasubiri. Lakini kizazi cha leo hakitaki kusubiri, afu kinataka kuwa kiponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukawa mponya wa wengine kama haumeshindwa kujiponya mwenyewe. Hauwezi ukamimina kutoka kwenye kikombe kitupu. Mungu anataka akutumie wewe kuwaponya wengine. Kama utakata tamaa wewe mwenyewe kutafuta uponyaji wako, hauwezi ukapitisha uponyaji kwa wengine. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia specifically, wao ndio wameumbwa kwa ajili ya kuzivusha zile familia. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo nikagundua kitu kuhusu Yusufu. Yusufu alikuwa ana kikombe na alikuwa akikizungusha anaweza kubashiri. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipodanganywa na ndugu zake akawauliza, mmeshindwa kujua kwamba mtu kama mimi ninaweza kubashiri? Maana yake nini? Yusufu alikuwa ni nabii lakini wa Agano la Kale. Amina, naeleweka hapo? Alikuwa ni nabii lakini wa Agano la Kale. Sasa alikuwa na uwezo wa kubashiri. Moja ya watu ambao wana karama za kinabii wakiweza kung'olewa wakatumiwa na shetani wanaweza kubashiri. Ndio maana kwa kuwa shetani ameona kipawa kikubwa na macho ya kiroho yaliyo ndani yako, anataka ayatumie upande wa pili. Sasa kama ukikata tamaa, maana yake umemruhusu shetani atumie kitu kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya shetani. Kukata tamaa ni njia ya shetani. Kuacha maombi ni njia ya shetani. Maombi ni kualaini na kusudi la Mungu. Unapoomba maana yake umekubaliana na kusudi litimie kwenye maisha yako. Tunakufundisha kila siku kuomba, kuomba kwa sababu gani? Hata hiyo karama ya uponyaji iliyo ndani yako inahitaji maombi ili ikue. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao mmeitwa siku hizi za mwisho mna karama za uponyaji, na karama ya uponyaji haiponyi tu malaria. Karama ya uponyaji inaweza ikaponya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya uponyaji inaweza ikafunction mpaka kwenye interview. Interview ambayo haikuwa tena upande wako, ilikuwa pale ufukuzwe tena uambiwe usirudi tena, tusikuone hapa kwa jinsi ulivyovaa. Ukafika tu nyumbani ukaweka mkono, ukamwambia Yesu, naiponya hii situation. Haiwezi ikaishia hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi nikaishia kama watu wengine. Siwezi nikakataliwa kuanzia Januari mpaka Disemba. Hapa ukapaponya, unaweka mkono kwa kuwa kuna karama ambayo Mungu ana agano nayo. Mungu anabadilisha situation. Mungu anafanya kazi ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mungu aliyefanya naye kazi ni kwa sababu kulikuwa kuna agano. God is good all the times. Biblia inasema tena alipokuwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Mshtue jirani yako mwambie usisinzie. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yesu alinyenyekea mpaka mauti. Kama unashindwa kunyenyekea kuombewa, kama unashindwa kunyenyekea kufanyiwa consult, kufanyiwa counseling, wewe ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alinyenyekea hata mauti. Ina maana kama kungekuwa kuna congregation na kuna mwingine ana nguvu kuliko yeye, angemruhusu amwombee. Mtu wa Mungu, kuna sehemu hautafika na Mungu kama utaendelea kuwa mtoto kiroho, hautafika kuwa mwana wa Mungu.
Luka sura ya 2 mstari wa 52, nayo inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye Yesu akaendelea. Uponyaji unaanza pale mtu anapokubali hatua. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji unaanza pale mtu anapozitambua hatua. Ukitambua kwamba nimetoka hatua moja nimeenda hatua nyingine, ndio uponyaji unaanza hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Uponyaji wa mtakatifu yoyote unaanza pale ambapo anatazama pale Mungu alipomtoa na Mungu anapompeleka na ana recognize Mungu alipomtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali siku zote usione kile Mungu alichofanya, maana Mungu wetu ana function kwa kupitia nini? Kwa kupitia shukurani. Kama hautashukuru kwa dogo, Mungu hatafanya kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kawaida ya kumtafuta Mungu kipindi tukiwa na shida tu. Tumekuwa na kawaida ya kuzidisha maombi kwa sababu ya safari fulani ambayo inakuja mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ananiambia kama utaomba kinyume na hichi, uchumi wa kanisa zima unafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nisimame hapa mbele leo nikwambie uchumi wetu unafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo makofi ni mazuri, lakini kuna maombi mengine nimemwomba Mungu. Uchumi ukifunguliwa, watakatifu wana relax.
Sasa hizi kutakuwa kuna encounter. Ni either umuone Mungu, uone malaika, ama uone wachawi. Maana kuna watu wamekuja kanisani na wanakuja kwa sababu wameona jini. Sasa kama unavutwa kanisani kwa sababu umeona shida, shida hazitaondoka ila pesa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Shida za kuona tu hivi, za kufunguliwa macho kukiona kitu, hizo zitaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo labda nikwambie mtakatifu, our economy is open now in Jesus name. Milango yetu ya uchumi imefunguliwa, lakini Mungu anataka tukamfanane Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Warumi 8:11. Ubatizo wa Roho Mtakatifu sio wewe kumpata Roho Mtakatifu mwingi. Sijui inaeleweka? Ni Roho Mtakatifu kukupata wewe kwa wingi. Nimeeleweka hapo jamani? Nasema ubatizo wa Roho Mtakatifu sio wewe kumpata, yani wewe kujazwa Roho Mtakatifu mpaka kufurika. No, ni Roho Mtakatifu kukupata wewe mpaka wewe ufurike ndani ya Roho Mtakatifu. Kila udhaifu wako usiwe siri kwake, kila udhaifu wako ukawe wa kwake. Kila watu wanapoangalia madhaifu yako wasiyaone, wamuone Roho Mtakatifu. Huo ndio ubatizo, baptism of the Holy Spirit. Na Mungu akiruhusu leo ukabatizwe na Roho Mtakatifu, yani ukapotelee ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanapokuja kukuangalia kitandani wasikuone wewe, wamuone Roho aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea usiache nyayo. Kwa sababu gani? Ingawa mwili wako unakanyaga dunia inayoonekana, spiriti yako ndani imepotelea ndani ya Roho Mtakatifu. Huo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wewe kuto kuonekana kwa image yako, bali Roho anaonekana katika kila unachokifanya, katika kila unachokienenda. Tabia zako zinapotea kidogo kidogo ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapozidi kuomba, unazidi kulisogelea kusudi, unazidi kulitimiza kusudi. Kama umekosa kila namna ya kung'aza taji yako ya kuelekea mbinguni, ing'aze taji yako kwa maombi, maana maombi ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema sasa, ili taji ya mbinguni ing'ae nifanyeje? Nifungue kanisa? Niende hospitali kuombea? Unaweza ukafungua kanisa kwenye magoti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukalikuza kanisa kwenye magoti. Unaweza ukaponya wagonjwa huko hospitali kwenye magoti. Piga magoti, mwambie Mungu, hii ndio huduma yangu katika huduma tano. Hii ndio huduma yangu, hapa ndio ninafungua makanisa ya kiroho ya kweli. Tumechoka kufundishwa propaganda. Najua kuna watumishi wakubwa huko ambao bado hawajaanza kufunction. Kama mimi ni mmoja wao, kama wao wanakuja, mimi ninakaa chini kuwaombea. Anza kuliombea taifa la Tanzania, damu inamwagika kila siku na unaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mmeona mauaji yanavyoendelea ni kwa sababu kanisa halijasimama kwenye zamu. Kanisa limetolewa kwenye zamu kupitia uchumi. Kanisa lote sasa hizi limeacha kuangalia taifa, linaangalia kwenye uchumi. Kila mtu anaombea eneo la uchumi, kila mtu anaombea eneo la mahusiano. Kwa nini shetani asipate nguvu ya kumwaga damu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi waliwahi kujikusanya? Leo tunaenda retreat watatu, tutakaa kanisani, tutafunga na kuomba, tutakaa tunaombea tu taifa. Tumesikia vijana wanauana kwa sababu ya mapenzi, watu wanajipiga risasi, watu wanaondoka, watu wanachitiana. Mimi na mwenzangu tutakaa watatu, tutaombea amani, tusisikie taarifa mbaya. Lakini kila wanaokusanyika wanakusanyika for selfish, classic and material reasons. Selfish ni nini? Mungu mimi, Mungu mme wangu, Mungu pete yangu, Mungu ile tattoo ninaifuta kwa damu Yesu. Hii hapa unaikuna. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, acha kujiombea kiasi kikubwa hicho, anza kuombea mambo ya watu wengine. Ayubu alibadilishiwa uteka wake kwa sababu aliombea watu wengine. Ukiona Mungu kama ya kwako anayachelewesha, anakuamini. Mtumishi wa Mungu Kathryn Kuhlman alikuwa siku anaota akaona Yesu amemkumbatia mtu wa kwanza, akamwacha, akamkumbatia wa pili, akamwacha, alafu akamkuta yeye akamshika bega, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kumuuliza Mungu maana yale maono. Mungu akamwambia, nimeamini nguvu iliyo ndani yako. Amina. Nimeamini kwamba wewe unaweza. Kuna vitu kila siku unaviombea ambavyo Mungu ameshavishughulikia. Hebu anza kuinua ukoo wako kwa jina la Yesu. Karama ya uponyaji sio lazima tuweke mikono. Karama ya uponyaji inaweza ikatoka right from your lips kuelekea hospitali. Karama ya uponyaji inaweza ikatoka kutoka hapa kuelekea nyumbani ikamgusa yule mtu. Wengi wanahisi karama ya uponyaji ni kama kachip kamekaa ndani ya manabii peke yao. Karama ya uponyaji ni kinywa chako ambacho kina inspiration ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako ambacho kina inspiration ya neno la Mungu, kama utaomba uponyaji kupitia neno la Mungu, Mungu hataacha kutenda, maana amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake anakisubiri kinywa kimoja kikiri hilo neno, Isaya 53:5, alafu uachilie kwa watu, kwa kuwa Yesu ulipigwa na familia yangu imepigwa, kuna kitu hakipo sawa. Ni lazima kupigwa kwako kuwe kupona kwa familia yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kuwa ulishapigwa, familia inaanza kuinuka, kama ambavyo kuna kuhani wa kipepo aliinuka akaachilia roho ya faraka kwenye familia. Mimi nainuka kama kuhani wa Mungu nikiachilia roho ya upatanisho. Unaanza kushangaa watu waliokuwa hawasemeshani wanaanza kusemeshana. Usikubali supernatural ikabaki kwako peke yako. Usikubali nguvu ya ufufuo isifanye ufufuo wote kwenye familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna maana ya kuwa na nguvu ya ufufuo kama mpaka leo hakuna kitu kilichofufuka. Ni lazima mahusiano yafufuke, ni lazima familia zifufuke, ni lazima umoja ufufuke, ni lazima tukisema saizi get together, watu wanakuja wanajumuika. Hakuna ugomvi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nguvu iliyomfufua Kristo ipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8:11.
Inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, aliyemfufua Kristo, anatoa reference, huyu Roho ndio aliyemfufua Kristo. Anaweza kuuisha biashara yako, anaweza kuuisha ndoa yako, anaweza kuuisha kitu chochote. Anza kuadresi mambo ya kiroho kiroho. Usiadresi mambo ya kiroho kwa machozi. Machozi hayawezi yakabadilisha. Mara nyingi tunapolia tunamwonyesha shetani kwamba kweli tumepigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikikuona unasinzia kwenye ibada yangu unanipa maswali. Hebu mguse hivi, nisije nikaja kumgusa na keki. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafunga spika huko kila kona. Yaani ukisinzia ibada ya mchungaji kijana unanipa maswali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Tuanze kuomba kikumtegemea Kristo. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Yesu na watu wa leo. Yesu hakumuhitaji Roho Mtakatifu alipokwama. Yesu alimuhitaji Roho Mtakatifu hatua kwa hatua. Kila pumzi unayoivuta ndani na kuitoa inamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini ni mara ngapi tumeshukuru kwa ajili ya pumzi? Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tumemtafuta sana Mungu ili atutoe kwenye situation fulani, na akijua unamtafuta ili akutoe kwenye situation, atahakikisha hiyo situation haiishi kwanza mpaka akufundishe vitu vya kutosha, ili siku atakapokutoa kwenye situation asije akakukosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu alipomwambia Ibrahim mtoe Isaka, alishaupima moyo wa Ibrahim, alijua anao yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na mbingu labda asijaelewa, watu hawajaelewa, na hata Sara asingeelewa, ndio maana hakumshirikisha. Lakini alipomwambia alijua kabisa kitakachotokea mbele ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utakuja kugundua aliyesema ile kauli kwamba Ibrahim, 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 sasa nimejua kwamba unampenda Mungu, sio Mungu, ni malaika. Maana yake nini? Yule malaika hakujua kama Ibrahim anampenda Mungu kiasi kile, lakini wakati ule Ibrahim alikuwa, Mungu alikuwa kimya. Alipotaka kumchinja mtoto, Bwana Yesu asifiwe. Alipotaka kumchinja mtoto, ndio malaika akasema, sio Mungu, akamwambia Ibrahim, sasa nimejua unampenda Mungu, hakika kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Means mbingu zote zilijua Ibrahim hatafanya kile kitu, lakini Mungu alikuwa ameshajua. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Usikubali vifo hivi vinavyopita vikapita kwa watu ambao unawajua. Usikubali vifo ambavyo vinatembea saizi vikatembea kwa ndugu zako, kwa watu wako wa karibu. Hivi vifo wewe havikuhusu, maana una nguvu ya kuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani yako kuna nguvu ya uponyaji, kuna nguvu ya ukuhani. Kuhani ana kawaida ya kusimama kwa ajili ya wengine, hata wengine wasipojua wamesimamiwa. Ndio maana ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. Mika 3:8.
Mika 3:8 inasema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimuhubirie Yakobo kosa lake na Israeli Yake na uwezo.
Nimejaa hukumu na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kujaa huku kwa Mika nguvu kunatokana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu amejaa maombi, kwa hiyo anaweza kutoa instruction ambazo zitavusha kizazi. Ndio maana ya hilo andiko. Anaweza akasema kitu ambacho kitawavusha wengine. Ukiona unazidi kulaumu juu ya situation fulani, ni kwa sababu haujaiombea vile Mungu anataka. Anza kuziaddress situation zako zote kwenye maombi. Usiku wa leo amka hata masaa mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kila siku nimestiki kwenye lisali moja? Nikiwaangalia watakatifu wengi naona bado wamekwama kwenye dakika 45, dakika 47, dakika 49. Bwana Yesu asifiwe. Litafute lisali moja, kila mtu anaweza. Ili kanisa litazizima nguvu za Mungu kama watu wote wanaokuja ibada hizi watakuwa wanaweza kuomba lisali moja. Ukikaa nyumbani kwako ukisema tu Baba katika jina la Yesu, ukinyamaza limepita lisali moja. Ukisema Mungu najitakasa, pale pale limeisha lisali moja. Yale masaa yana kawaida ya kutengeneza kibali. Mtu wa Mungu, hakunaga kibali nje ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uje kwenye kanisa la mtu ambaye hujua naye, sio ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio ndugu yangu, si ndio? Ili uje hapa lazima niombe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili upokee kutoka kwa Mungu lazima niombe. Zaburi ya 2 mstari wa 8 tumeiacha na Mungu amegawa hekari humo ndani. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Mungu alikuwa anaongea kupitia kinywa cha Daudi kwamba akiomba atampa hectares and hectares of land. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni mara ngapi umemwambia Mungu ninataka miisho ya dunia iwe miliki yangu? God is good all the times. Yohana 5:19.
Yohana 5:19 inasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo anamwona Baba akilitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafundisha watu kuacha hofu. Mtumishi alivyorudisha maiki hivi nyuma watu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuomba kinyume na hofu. Kama tutakuwa tuna hofu, kuna sehemu tutasafiri na Mungu. Yesu anaonyesha total dependence kwa Mungu wake. Anasema sitatenda lolote ambalo sikuliona kwa Baba. Aliliona kwa Baba wapi? Kupitia kwenye maombi. Kwa sababu Yesu alikuwa anaomba, alikuwa anapata instructions za jinsi ya kuponya, jinsi ya kufanya, jinsi ya kutenda kutoka kwa Mungu. Na alikuwa akija mbele za watu ana demonstrate vitu ambavyo watu hawajawahi kuviona. Kwa sababu gani? Alikuwa na time ya faragha na Mungu, alikuwa akikaa akiomba na Mungu anamwambia utaenda kuweka mkono hivi, utafanya hivi, utafinyanga tope, utamwekea kipofu. Ajui atakutana wapi na kipofu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utatembea na nguvu ya kuponya na hautaomba, kila siku utatamani upate impartation, ufanyiwe ambukizo ili upewe nguvu za kuponya. Ukisikia kuna mtumishi akiombea mtu wa ukimwi anapona hapo hapo, na wewe umeenda, anakuwekea mkono, unasikia kichwani chu chu chu, kitu kimeingia. Ukitoka pale ukienda kuombea hakuna kitu kinatokea. Kwa sababu gani? Ili watu wapone, kuna nguvu ya kuomba. Maombi yako ndio incubator ya nguvu, vitu vyako kuanza kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, najua tumekuja kwenye kizazi cha watu ambao wanatamani sana impartation. Ukisikia kuna mtumishi alifanyiwa impartation ya roho ya uponyaji, akaletea watu wawili wenye ukimwi pale pale, akawaombea wakapona pale pale. Ukimsikia unaenda, unawekewa mkono, ukifanya umepokea uponyaji. Ukija kuombea wakwako wapone. Bwana Yesu asifiwe. All the times. Shetani anahisi akinipiga na mafua ndio sitahubiri. Mimi nahubiri mpaka kuku. Bwana Yesu asifiwe. Nishai kukaa na kuku nikawapiga injili, alafu nikamalisha nikawalamba mikono wote, wakapona wote. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuku yupo hapa, angeweza kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka kanisani wa moto, mikono naisikia inawaka. Nikaingia bandani nikawapiga mikono wote. Bwana Yesu asifiwe. Injili ni kwa ajili ya viumbe vyote. Injili ni kwa ajili ya hali zote. Usije na wewe siku ukawashwa pua ukasema siendi kufanya assignment ya Mungu. Assignment ya Mungu tutaifanya kwa namna yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Assignment ya Mungu tutaifanya kwa namna yoyote. Live each day as it were your last, because one day you will be right. Bwana Yesu asifiwe. I hope aliyeniambia amina ameelewa, si ndio? Mathayo 14:23.
Cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 23. Msomaji wangu kimbia hapo.
Mathayo 14:23 inasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Naye alipokwisha kuaga mkutano akaenda milima ya Sayuni kuomba. Labda nikwambie, ukiona wewe unapata conviction sana ya watu wengine wapone, watu wengine wabadilike, ni kwa sababu wewe umeitiwa kule Yesu alipokuwa anaomba. We are called out of Mount Zion. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kutoka Sayuni, na kama tumeitwa kutoka Sayuni ni lazima tuvifanye yule ambaye alikuwa Sayuni alikuwa anavifanya. Yesu alikuwa anaomba mpaka leo ule mlima una anointing. Kama ule una anointing na wewe utaihamishia kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuomba maombi kama ya Kristo, tafuta faraga. Mathayo nadhani 6:6 ametoa instruction, anasema sio kila muda tutaomba hadharani. Kwa nini hapa tunaomba mbele za watu? Kwa sababu tunakutengenezea mazingira uzielewe ndimi, uelewe kuomba, lakini ukifika nyumbani utajifungia na vitu vitabadilika hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:6 nisomee. Matthew 6:6.
Inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, prayer positions you in power. Mwambie tena jirani yako, prayer positions you in power. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Tunapoomba tunawekwa katika sehemu ambayo Mungu amekusudia tukae ya nguvu. Tusipokaa kwenye position, ndio urahisi wa shetani kutushambulia unapatikana. Kuna watu kwa sababu ya roho zao za maombi kuwa endelevu, wakisimama sehemu ili kuhubiri ama kuomba, wanakuwa image na likeness ya Yesu. Kwa sababu gani? Wanazidi kumkaribia Kristo katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia theolojia wa theologians wanasema Yesu kila asubuhi alikuwa anaomba masaa 4 na akitoka kwenye huduma anaomba masaa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozidi kuomba mwili unatupinga. Kwa sababu gani? Mwili hautaki kufatana na yaliyo rohoni. Tunapozidi kuomba tunazidi kuua mapenzi ya mwili. Mara nyingi tunakosea kwa sababu siku hiyo Mungu alisema omba, tukakataa kuomba, tukaingia kwenye Snapchat, tukaingia Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hichi kipindi kitumie kuomba. Umetoka kwenye huduma omba, lakini tukasema okay, I will pray later. After all nimeombea sana watu. Pale pale ikatokea strike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku umetoka kwenye mkesha unasema kwa moto huu wa mkesha hakuna pepo atakayenishika. Ukakutana nyumbani na kwazo, haukukutana na pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Kuna conditions tumeziweka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Don't give prayer condition, let prayer give you conditions. Bwana Yesu asifiwe. Tusiape maombi condition. Acha maombi yatupe sisi condition kwamba utaomba kwa kiasi fulani na utabadilika kwa kiasi fulani. Imefika wakati Mungu anataka watu wabadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali mabadiliko ya kiroho, maana ndio yanaleta ukuaji wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukuaji wako mpaka watu waanze kuona kweli kweli huyu kaokoka, kweli hii barua inasomwa, ni kwa sababu ya namna ambavyo tunaomba. Isaya 3:7 tunapokwenda kuomba,
Isaya sura 3 mstari wa 7 nayo inasema, basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa.
sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siku ile atainua sauti kusema mimi sitakuwa mponya watu. Kwa sababu gani? Ndani ya nyumba yake hakuna chakula, hakuna mavazi. Kuna siri na kufunulia mtu wa Mungu ambayo mimi naipractice na nimeambukiza baadhi ya watu wanaipractice. Bwana Yesu apewe sifa. Kila unapomaliza maombi fulani marefu, unasindikiza maombi na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakataa, anasema sitakuwa mponya wa hawa watu kwa sababu ndani ya nyumba yangu hakuna chakula. Kuna watu Kusubiria wewe ukawe solution kwenye tatizo lao. Nimejiwekea utaratibu kila mwisho wa mwezi naenda kutembelea yatima. Ni kwa sababu gani? Pale ndipo ninapotoa sadaka yangu ninayokusanya mwezi mzima, fungu langu la 10 ninatoa kule, maana nataka Mungu akaponye kupitia mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watajiuliza, Yesu alitoa wapi sadaka? Yesu alitoa mwili wake sadaka, alitoa roho yake sadaka, alitoa nafsi yake sadaka. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kuja kuvaa mwili wa binadamu ni kujishusha kuwa sadaka. Sasa Mungu anaangalia sana, maana tunapotoa tunatoa sehemu ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. If you love you give to what you love. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama unatoa kwa kile ulichokipenda, ndio Mungu anaangalia kwa kadiri ya kupenda kwa ule moyo, Mungu anatenda. Ndio maana anasema sitakuwa mponya wa watu wao. Ni kwa sababu gani? Alikuwa na kundi kubwa linalomuomba, lakini haliko tayari kumtolea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akinipa neema, Jumapili nitafundisha kuhusu fungu la 10 linavyotakiwa kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na linatolewa linaliwa na nani na nani. Nimepokea simu watu wanauliza fungu la 10 anakula nani na nani. Biblia imesema ni Mlawi, inasema pia mjane, inasema na yatima na mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni ni nani? Sio anayekuja kugonga nyumbani kila wakati wa chakula. Yule sio mgeni ambaye Mungu anamuongelea. Anamuongelea foreigner ambaye ameondoka kwao kwa sababu ya machafuko ama nini. Bwana Yesu asifiwe. Refugees. Bwana Yesu asifiwe. Na mjane ambaye hana wa kumtegemeza, na yatima ambaye hana wa kumsaidia, na Mlawi madhabahuni, mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hayo mafungu yanakula fungu la 10. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu anasema sitakuwa mponya wa watu hao, kwa sababu nyumba yake haina chakula. Madhabahu hii itakuwa inategemeza watu kwa chakula na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaomba na Mungu anasikia kupitia ile sehemu anayoiona ya mioyo yetu ndani ya tulichokitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Mungu atoe, ili mtu awe great, ni lazima kuna madhabahu amezishinda na lazima kuna madhabahu ameziinua. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukamjengea Mungu, Mungu akakuacha. Hauwezi ukamtolea Mungu kutoka moyoni, Mungu akakuacha. Yoyote anayetoa ana kanuni ya kutokupungukiwa. Tutaomba na kuomba na kuomba, lakini kumbuka waovu wanasindikiza uovu ndani ya watu kwa kupitia pia sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali ukapitwa kwa sababu ya kanuni fulani ukashindwa kufanya kusudi la Mungu. Maybe mapepo yamekuzuia yaliyoamuliwa kwa sadaka. Mwili wako pia ni sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaogopa sana kitu kilicho ndani yako. Tusimame tunapokwenda kuomba.